Mfalme wa Uingereza Charles watatu ameanza ziara ya siku 4 nchini Kenya, ziara yake ya kwanza katika koloni ya zamani ya Uingereza. Akiwa ameandamana na Malkia Camilla, Charles aliwasili Kenya usiku wa kuamkia leo ambapo amepokelewa na Rais William Ruto katika ikulu ya Nairobi. Mfalme Charles aliandaliwa gwaride rasmi katika ikulu ya Nairobi iliyojumuisha makombora 21 kama ishara ya heshima kwake. Mapokezi hayo makubwa yalifuatiwa na mazungumzo ya pande mbili na Rais William Ruto wa Kenya. Ziara ya Mfalme Charles watatu inaashiria hatua muhimu katika kuimarisha upatanisho na kutambua malalamiko ya kihistoria na kuimarisha uhusiano wa Kenya na Uingereza baada ya historia ya misukosuko ya kipindi cha ukoloni. Kasri la Buckingham imesema ziara hiyo ni ishara ya ushirikiano wa karibu kati ya nchi hizo mbili katika maendeleo ya kiuchumi, mabadiliko ya hali ya hewa na masuala ya usalama. Charles anatarajiwa pia kukutana na wajasiriamali kutoka eneo lenye shughuli nyingi za kiteknolojia nchini Kenya na kutembelea vituo vya wanyamapori. Yeye na Camilla vilevile watafanya ziara katika mji wa Mombasa. Wakenya wengi hata hivyo wanaangazia zaidi kile Charles atakachosema kuhusu dhuluma za wakati wa ukoloni, ikiwa ni pamoja na mateso, mauaji na kuenea kwa unyakuzi wa ardhi ambayo sehemu kubwa bado inamilikiwa na raia na makampuni ya Uingereza.